Maandalizi ya timu mbalimbali, tuangalie timu kama za Gor Mahia, Wazito, KCB zinafanyaje katika maandalizi, na tuangalie pia mchezo wa raga, timu ya taifa wachezaji 7 kila upande, 15, na pia mchezo wa volleyball.
Naam.
Lakini kubwa ni kuangalia weekend baada ya michuano ya kufuzu kwa ubingwa Afrika na Nations League, Tuangalie ligi zimerejea katika mataifa mbalimbali.
Nations League.
Je, mambo yatakwenda vipi?
Kangai, yani waniudhi kweli. Sina raha.
Odara.
Sina raha.
Lakini zinafanya kazi kwa ushirikiano.
Wasemaje, tuangazie nini? Ligi mbalimbali.
Tuko na Franco Ouna amezungumza.
Angalia, hii ni ligi gani? Hii ni ligi ya Uingereza, si ndio? EPL.
Uingereza tuko nayo.
Tuna ligi gani?
Bundesliga ya Ujerumani.
Tuna ligi gani?
Hii ni ya Hispania.
Hispania. Tuna ligi gani?
Hii ni ya Ufaransa.
Ligue A Ufaransa.
Ligi ya naam. Kwa hivyo tuna
Hizi systems bwana, mimi nitaambia IT hizi servers.
hizo server tu No convergence.
Naam, tuchukue basi taarifa kuu alafu tutasaidia kuchambua, sio?
Bibi la shaka naam.
Naam. Kocha mpya wa wanabenki wa KCB Frank Ouna ameonya wapinzani msimu ujao kwamba watakuwa na msimu mgumu hususan kwa sababu ya usajili wanaofanya msimu huu mpya. Ouna alikuwa kocha wa Wazito FC, lakini timu hiyo ilikuwa na wakati mgumu ligi kuu na kushushwa daraja. Lakini sasa Ouna ambaye wakati mmoja alikuwa katika kitengo cha kiufundi cha Gor Mahia amesema kwamba ananoa makali ya wanabenki hao kwa msimu mpya wa ligi kuu ya taifa.
Kiasi.
Last year I had a very good experience. People may look at it negatively with Wazito, but I look at it positively in terms of what I picked from a very turbulent season. And therefore, I had known of what it takes to be able to survive in this league. Previously, I've been at Gor Mahia and Sofapaka. Therefore, I know what it takes to win this league. So in between there, we need to find a balance of probably remaining in this league, but just not barely remaining, but probably remaining in the top half of the league.
Naam, Steve Mkangai, kabla pengine kuongea kwa kina kuhusiana na kauli hiyo ya Frank Ouna, tuzungumzie usajili wa Sofapaka.
Ouna naam.
Je, nani wametemwa na nani nguvu mpya? Maanake Sofapaka chini ya mkufunzi huyu mpya tunaona ni Medo, Medo Melissa Medo amesajili wachezaji.
Medo. Medo. Melissa Medo. Naam.
Kabla ya kusajili ametema wachezaji wengi sana.
Wengi sana naam.
Tuangalie, mbona tuandike kwa mate na wino tunao bwana. Naam, hey, waliotemwa basi na kocha huyo Medo, kipa huyu Matthew Kigonya.
Rao Uganda ametemwa na ashapata hifadhi katika timu ya Posta Rangers. Kwa hivyo na inaonekana kwamba tayari washajua kwamba anakwenda wapi yeye pia pamoja na mwenzake wameachiliwa.
Naam. Wycliffe Kasaya pia ametemwa.
Alikuwa golikipa mzuri sana sema, ukiangalia kwa historia ya golikipa wa Kenya baada wakati wa kina Ottomax na kina wakati wa kina Onyango, lakini nidhamu.
Mbona huyu Wycliffe Kasaya na Oluoch ni kana kwamba ni pacha, kwa sababu ni wazuri, lakini vipaji wanavyo, lakini discipline.
Ni mtoto wa shangazi, mtoto mjomba, nidhamu, vipaji. Lakini na hata Hassan wewe ni mkubwa kitengo hapo, wewe ni mhariri, unakuta kwamba kuna vijana umekuwa nao wengi ma internship na wale kufanya nao kazi.
Naam.
Kaza najua, lakini nidhamu ni balaa, kwa hivyo utokee mara nyingi.
Nidhamu au sio? Naam, Ruben Juma na Timothy Luda.
Luda.
Naam. Hao ni wale waliotemwa.
Naam.
Naam, tuendelee mbele tuangalie kikosi cha Sofapaka, Sofa Miao.
Sofa Miao.
Sofa Miao. Bernard Mangola, Mangoli, naam.
Mangoli. Mangoli alikuwa FC Leopards na Mangoli alikuwa mzuri sana FC Leopards, walimpenda, alikuwa captain na alikuwa pia national team Harambee Stars, lakini alifika mahali akataa kurefusha mkataba na FC Leopards akisema anataka kushinda mataji na Sofapaka.
Naam.
Amekaa bench wakati wote. Kinachomsaidia ni kwamba ni mtu ana degree mbalimbali amesoma, kwa hivyo labda naam.
Amesoma au sio? Edmond Kwanya, Ezekiel Okare, Rogers Aloro, Kevin Kimani.
Kimani
Kimani jina kubwa.
sana,
Aliwahi kushinda taji la mchezaji bora wa mwaka wa ligi kuu.
mchezaji bora wa mwaka ligi ya Kenya naam. Hajatulia, ukimwangalia alikuwa FC Leopards baada ya kusajiliwa hata kucheza mechi moja akaenda India tena akarudi.
Hajatulia. Naam.
Kwa hivyo nasema kwamba labda Kimani ukimbia kwa sababu ya pesa. Na alipokuja Kenya tena FC akamhitaji akaenda Sofapaka, hakuwasaidia vile. Tumeona mechi yao dhidi ya Sharks hawakufanya chochote. Kwa hivyo nasema kwamba lazima ajitafute mahali atakapocheza na atulie. Ni kijana mzuri. Angalia Ezekiel Okare, Matona shamchukua yuko Tusker. Naam.
Na Mkangai alikuwa anasema haswa kauli hiyo ya Kevin Kimani, manake wakati wote yule mchezaji mzuri patikana anaposhamiri, msimu unaofuatia huwa mambo yanaenda mvange.
Inashuka.
Kwa hivyo Nilikuwa na advice, piga advice la kishua huyu Kapaito.
Nani? Kapaito. Mlikuwa naye hapa, ulimshauri.
Na mshauri akamwambia kwamba bwana atulie, asiharakishe harakishe, manake kutoa ubabe msimu mmoja si kwamba sasa wewe ndio Tumeona wachezaji bwana.
Wewe ndio fulani wa kusemekana wengi, mwangalie kina Francis Ouma akiwa Mathare alikuwa best player, alizama msimu uliofuata.
Alizama hata hatujua kwa wapi.
Angalia mtu kama Ezekiel Odera akiwa KCB aling'ara akawa top scorer akashuka.
Naam.
Waangalie wachezaji ulivyosema, kama hata Kimani alikuwa pale juu akazama. Kwa hivyo unapokuwa mchezaji mzuri msimu unaofuata ujiangalie sana naam.
Naam. Lazima ujiangalie maanake watu wanakuangalia sana pia.
Na huwa ni kisirani pia nashuku.
Kisirani au sio? Nuksi.
Lakini Madoa amejaribu. Madoa alikuwa wa kwanza, msimu uliofuata hajashuka.
Naam. Hajaenda mbali sana.
Tumwangalie yuko Tusker.
Naam, tuangalie wale basi walio nguvu mpya waliosajiliwa na kocha huyu Medo Justin Ndikumana, FC Louis Lupopo, DRC.
Saint-Eloi Lupopo Congo.
Congo. Huyu hata unajua penda Lingala wale jamaa DRC Na president anajua pia yeye ni
Ndio kumana ndi wanato Lingala. Na president unajua kwamba ni mtu wa Lingala. Ni mtu wa
Soter Kayumba, majina mabayo nafikiri atamkwa hivyo. Majina bwana sio ya Kidigo, kwa hivyo Msoto Sota Kayumba AS Kigali Rwanda.
Sota. Anatoa Sota Kayumba. Rwanda. Na kuna ndugu ya rafiki yangu mmoja anaishi Bujumbura. Alikuwa ananiambia kwamba tukija hapa Kenya tumshike mkono kwa sababu ni mgeni, tumwelekeze.
Naam, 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 naam.
Kwa hivyo ndugu anaitwa Gestapo yuko pale Burundi, alikuwa ananiambia kwamba huyu kijana bado ni muoga muoga na ni mdogo, kwa hivyo ashike mkono. Kwa hivyo na imani kwamba au mkuu wa kitengo na hii ni timu yako pia unaweza ku ni Mnyarwanda yule.
No comment.
No comment.
Tom Adwar Nakumatt.
Nakumatt, wawajua Nakumatt ilikuwa na shida ya pesa, kwa hivyo wachezaji wengi wameondoka.
Naam.
Kwa hiyo msimu ujao labda huenda pia wataendelea kusuasua.
Na kocha, unajua kocha alikuwa
Si ndio huyu sasa yule ameenda Sofapaka huyo.
kwa hivyo amechukua
Amechukua wale ambao anaotamsaidia.
Faina Jacobs.
Faina Jacobs.
Faina Jacobs.
Walisaidia saidia lakini bado timu ili, lakini tuone kama watasaidia hii timu ya Sofapaka.
Wengine ni Ibrahim Kajuba. Huyu Kajuba bwana hakuwa na timu yote, alikuwa na touch.
Hakuwa na timu. Kajuba hakuwa na timu.
Kwa hivyo sasa ampata lishe mahali pengine, ampata nyumba sasa ambapo ni Sofapaka.
Mahali pengine.
Kuna Richard Aimo wa Chemelil, Isaiah wa Kasala, Ushuru na Titus.
Chemelil Sugar, Ushuru.
Huyo Achesa ni nduguye waziri wa michezo Rashid Echesa ama?
No, labda majina karibiana. Kuna Echesa, kuna mchezaji kwa anaitwa Hilary Echesa, labda ndio anakaribiana sana, lakini huyu anaitwa Achesa. Chesa wajua ukienda kule nini au kule magharibi wanasema okuchesa, yani ni kuvuna.
Naam.
Wanazile wakati wa mavuno. Ukienda bakachesa.
Oh, akuchesa.
Sasa kama bakachesa.
Ba?
Sasa kucheza ni kule wakati wa mavuno.
Bahachesa.
Kwa mfano kama tuseme kama ni mvulana anaitwa Wekesa.
Mavuno.
Mvulana msichana anaitwa Nekesa kule Bungoma, lakini kule kwingine ni Achesa, Echesa.
Kwa hivyo tunatumai kwamba Titus
Atavuna.
ama achesa.
Atacheza.
Na atacheza pia, au sio?
Atacheza pia.
Manake ni nguvu mpya wa klabu hiki cha Sofapaka.
Sofapaka.
Na aliyekuwa mshambulizi.